Wasichana wengi tunatamani kuwa na maisha mazuri, tunatamani kuwa sawa kipesa, tunatamani kuwa sawa kiuchumi, kielimu, unaelewa. Lakini njia ambazo tunazitumia sio njia nzuri. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mithali 14 mstari wa 17. Kwa hiyo je, ni njia gani ambayo ni nzuri ambayo inaweza kukufanya wewe ukaishi maisha mazuri huku ukiwa na furaha, unaelewa? Ukiwa una uwezo wa kusafiri, uwezo wa kununua Biblia unayotaka, uwezo wa kununua chochote unachokitaka, uwezo wa kuhudumia watoto yatima, kusaidia wajane. Je, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye ili uwe na maisha mazuri? Cha kwanza kabisa ni kwa kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema atakavyokujia. Najua pointi hii mmeitoka sana, lakini nataka tu kuambia kitu kingine, kwa kitu kimoja hivi kwamba Biblia inasema hakuna msingi mwingine unaoweza kuwekwa isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Kwamba ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 kwamba hatuwezi kufanya chochote bila Mungu, hatuwezi kuenda popote bila Mungu, unaelewa? Yani haiwezekani. Na ndio maana tukimwacha tu Mungu tunaangamia. Kwa hiyo ili tuende mbali, tufike mbali zaidi, lazima tuwe na Mungu. Kwa hiyo pointi yetu ya kwanza ni kwa kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema atakavyokujia. Ayubu 22 mstari wa 21. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kumjua Mungu, kufuata sheria za Mungu, kuishi kulingana na matakwa ya Mungu, kuishi kulingana na sheria za Mungu ili uwe na maisha mazuri. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maisha mazuri ni pamoja na amani. Ili uwe na amani katika hicho unachokifanya, ili uwe na nguvu katika hicho unachokifanya. Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu. Kwa hiyo kwenye hicho ambacho unakifanya, ili uwe na nguvu ya kukifanya, ili uwe na amani ya unachokifanya, lazima umjue Mungu, lazima utafute ufalme wa Mungu, lazima ujue jinsi Mungu anavyofanya kazi, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kusoma kwenye Zaburi 24. Kwa hiyo na wewe unatakiwa umjue Mungu, uwe na mahusiano mazuri na Mungu, uwe na connection na Mungu, kwamba popote ambapo unataka kwenda, chochote ambacho unataka kukifanya, lazima Mungu aruhusu ili kusudi wewe usipate madhara. Ni kweli unatamani kusafiri kwenda Zanzibar, lakini kwa sasa hivi hauna pesa. Kama unamjua Mungu, Mungu atakwambia sasa hivi sio muda wako wa kwenda Zanzibar. Labda unataka kuolewa, Mungu atakwambia huu sio muda wako, usiolewe na huyu mwanaume. Kwa hiyo ukiolewa na huyu mwanaume hawezi kuwa na maisha mazuri. Unaelewa? Kwa hiyo haya yote utayajua vipi? Kama ukiwa na connection na Mungu, kwa sababu utamjua Roho Mtakatifu, utamjua Yesu na utamjua Mungu mwenyewe. Ladies, I hope mtu unanielewa hapa. Tunaona watu kama wakina Ayubu. Wakina Ayubu Biblia inawatanguliza kwa utambulisho mzuri kweli kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwerekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. Unaona? Yaani introduction ya Ayubu, kusoma kwenye Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, inahusiana na yeye jinsi ambavyo alikuwa na connection na Mungu. Halafu mstari wa 3 inatuambia kwamba mali yake nayo, unaona? Kwa hiyo inatangulia Mungu, inafuata familia, alafu inafuata mali. Kwa hiyo ili uishi maisha mazuri ni lazima kwanza uwe na Mungu. Lazima mwanzo wako uwe na Mungu. Lazima kila kitu chako kianze na Mungu. Kuna wimbo wameimba The Mafik, wanasema tunaanza na Mungu. Kwa kama binti, ili uwe na maisha mazuri, anza na Mungu. Alafu uone kama Mungu atakufelisha, hawezi. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mtafute Mungu, mjue Mungu, jua njia zake, jua siri zake. Biblia inasema siri za Bwana zipo kwa wale wamchao. Kwa sababu ukishamjua Mungu utajua hata siri za utafutaji, utajua hata fedha inavyopatikana, utajua jinsi hekima inavyopatikana, heshima, kila kitu. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Kwa utakuwa na hekima, utakuwa ni mtu ambaye watu wanatamani kufuata, wanatamani kusikia kitu kutoka kwako. Haya yote yanapatikana wapi? Kwa Mungu. Lakini pointi yetu ya pili siku ya leo ni kwa kufanya kazi. Unaelewa? Kufanya kazi kivipi? Sio lazima uajiliwe ofisini, sio lazima uwe na biashara, sio lazima uwe famous, wala sio lazima hivyo vitu. Lakini kwa kufanya kazi. Tunaona hata wakina Ibrahim walikuwa na matajiri, walikuwa na maisha mazuri kwa sababu walikuwa wanafanya kazi. Tunaona walikuwa na mifugo na hiyo mifugo yao Mungu atawaongezea. Na hizo kazi zinapatikana wapi? Zinapatikana kwa Mungu. Mungu ndiye anayempa mtu kitu cha kufanya. Hauwezi kutoka tu out from nowhere kusema nataka kufanya hivi bila mwongozo wa Mungu. Lazima utafeli. Unaona? Kuna wimbo ameimba anasema nimejaribu vingi lakini kwa akili yangu nimefeli. Kwa Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 8. Kwa hiyo na wewe kama binti, kama mtu ambaye taifa linakutegemea au kama kijana, ni kwa kufanya kazi. Kazi zinaweza zikawa za nyumbani, kwa kuwasaidia baba yako na mama yako, unaelewa. Kwa sababu maisha mazuri sio lazima usafiri, sio lazima sijui uende Zanzibar, sijui uende wapi. Unaweza ukawa huko tu nyumbani kwenu, lakini bado unaishi maisha mazuri, maisha yenye amani, maisha yenye furaha, maisha yenye utii, maisha yenye, unajua ile maisha ambayo yana hali fulani hivi ambayo ina utulivu. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kazi za nyumbani kwenu, unawasaidia wazazi wako, kazi za shamba, kazi za nini, hizo zote ni kazi. Na pia unaweza ukawa ni mwalimu, unaweza ukawa ni kuhani, unaweza ukawa ni mwinjilisti, vyovyote ili mradi una kitu cha kufanya, unaelewa? Wakina Daudi walikuwa ni wachunga kondoo, walikuwa wanachunga kondoo, hakufanya kazi ofisini. Lakini hapo hapo kwenye kuchunga kondoo ndipo Mungu alipomkutia kumpeleka sehemu kubwa. Kwa na wewe siri ya kuishi maisha mazuri ni kwa kufanya kazi kwa bidii. Umeitiwa nini na unafanya nini? Mungu amekuita kuwa mwalimu lakini haufundishi. Do you expect kwamba kuna siku utaamka from nowhere utakuwa mwalimu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Utafurahia huo ualimu wako, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima uanze kidogo kidogo. Biblia inasema mali inayopatikana kidogo kidogo huongezeka. Mithali 10. Kasoma Mithali 13 na kuanzia mstari wa, nafikiri mstari wa 9, inasema hivi kwamba kitu kinachopatikana kidogo kidogo huongezeka. Kwa hiyo na wewe anza kidogo kidogo kufanya hiyo kazi unayofanya, na mwisho wa siku utajikuta umefika kwenye maisha ambayo ulikuwa unayataka. Kwa sababu maisha mazuri nimesema yanatofautiana. Hatuwezi wote kuwa na Lamborghini, hatuwezi wote kuwa na Benz. Kuna watu ambao watakuwa na AST bado wana maisha mazuri. Kuna watu ambao wana baiskeli bado wana maisha mazuri. Kuna watu ambao wana mikokoteni bado wana maisha mazuri. Kwa hiyo maisha mazuri yanatofautiana. Na katika utofauti wetu na ndio unaofanya Mungu ajitolee utukufu kwa namna mbalimbali. Na ndio maana tunaona watu kama wakina Ibrahim ni watu ambao walikuwa na utajiri wao, kondoo na mbuzi na nini, lakini Suleiman alikuwa na kila kitu. Daudi hivyo hivyo. Kwa hiyo utajiri unatofautiana na maisha mazuri pia yanatofautiana. Lakini ili una maisha mazuri ni lazima ufanye kazi. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakufanya wewe kuwa na maisha mazuri ni kwa kujitolea kwa wengine. Kilichomfanya Mungu amkumbuke Ibrahim, nimesema kwenye video iliyopita, amkumbuke Ayubu, kusoma Ayubu 42 mstari wa 10, ni kwa sababu Ayubu alijitolea kwa marafiki zake. Biblia inasema kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko ya hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ayubu 42 mstari wa 10. Kwa hiyo kujitolea kwa wengine, unajitolea vipi kwa wengine? Kiasi kwamba kumfanya Mungu azidi kukuzidishia na kukuongeza, unajitolea vipi? Kwa hiyo kumbuka kwamba kujitolea pia kunaweza kukufanya kuwa na maisha mazuri, kwa sababu ukiwekeza ni lazima kuna siku utachukua ukiwa na emergency. Lakini kama hauwekezi, hata ukiishiwa umeishiwa moja kwa moja. Kwa hiyo ukiwa unaombea watu wengine na Mungu naye anakuona wewe kwamba wewe ni mtu mwema, lazima akubariki, lazima akuone. Na ukiwa unatoa unaingiza. Yesu alitoa uhai wake, lakini leo hii Yesu anaingiza, kwa sababu watu wengi sana wameokoka kupitia damu yake, kupitia neema ile ambayo Mungu alishusha kupitia msalaba wake. Kwa hiyo na wewe ndivyo ambavyo unatakiwa iwe hivyo hivyo kwako, kwamba kujitolea kwa ajili ya wengine kutakufanya wewe kuwa na maisha mazuri. Unajitoa vipi kwa jamii yako? Unajitoa vipi kwa wapendwa wako, kwa familia yako? Biblia inasema asiyewajali wa ndani mwake ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Unaenda nje unasaidia watoto yatima wakati ndani kwako kuna yatima. Unaenda nje unasaidia wajane wakati una wajane jirani yako. Kwa hiyo anza na watu wa nyumbani kwako ambao ni pamoja na majirani zako. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ladies, oh my God, nimerekodi hii video nikiwa nimechoka sana, lakini alafu mtakuwa mmeipenda. Ni shukrani. Tunamuona kitu ambacho kilimfanya Daudi akawa anaishi maisha mazuri sana ni kuwa na shukrani. Utasoma mwenyewe kwenye Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 10 kuanzia mstari wa 18. Kwamba chochote ambacho Mungu alikuwa anamwambia Daudi, Daudi alikuwa anakizidisha kile kitu kwa shukrani, kumshukuru Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuona Daudi ni mtu ambaye ana roho ya unyenyekevu, ni mtu ambaye anamjua Mungu kwamba yeye ni Mungu wake, yeye ni kila kitu kwake. Kwa hiyo na wewe ukiwa na shukurani itakusaidia kuishi maisha mazuri, kwa sababu hautaweza kupungukiwa. Ukipata kidogo unamshukuru Mungu, ukipata kikubwa unamshukuru Mungu. Kwa hiyo siku zote unajua kabisa si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, Bwana amefanya. Kwa kama unaamini kwamba Bwana amefanya, Bwana atafanya zaidi ili utukufu na heshima na adhama azidi kupewa yeye. Ladies, naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki, msisahau. Cha kwanza tumesema kumjua Mungu, cha pili kufanya kazi, kujitolea kwa wengine, cha mwisho shukurani. Usiache shukurani kabisa kabisa kabisa.
Nakupenda sana, bye, see you next time.